Unapomzungumzia Hussein Tuwa ni kwamba unamzungumzia mwandishi wa riwaya za taharuki mara nyingi, na pia unamzungumzia baba wa familia na rais wa umoja wa waandishi wa riwaya wenye dira kwa sasa hivi. Kazi zangu nazoandika hasa hizi za riwaya nimewalenga naweza kusema Watanzania wote, lakini hususan ni watu wenye umri wa kutoka ujana na kuelekea kwenye utu uzima, na zimekuwa zikitazama zaidi misukosuko mbalimbali ya kimaisha ambayo ina lengo la kumfanya msomaji akae chini na kutafakari mwenendo wa maisha kwa ujumla na kupanua uelewa wake. Katika kazi nilizofanya, kazi ambayo naweza kusema imefanya vizuri sana katika medani za riwaya Tanzania ni kazi yangu ya Mkimbizi. Ingawa pamoja na Mkimbizi kuna nyingine zilizofuata na zimefanya vizuri zaidi au kwa namna, kwa kiwango chake. Kuna Mtuhumiwa, kuna Utata wa 9 Disemba, kuna Wimbo wa Gaidi na kuna Mdunguaji. Hizi ni riwaya ambazo tayari nimeshazitolea vitabu. Jinsi ya kupata kazi zangu ni kwamba kuna vitabu ambavyo nimeshavichapisha na vipo vinapatikana kwenye duka letu linaitwa Kona ya Riwaya kwa Kinondoni Block 41. Lakini vile vile hizi kazi nazitangaza sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wengi wanaonifuata kwenye Facebook watakuta matangazo na watu mbalimbali wapi kitabu kinapatikana. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi pamoja na waandishi wenzangu katika umoja wetu wa Uwaridi tumekuja na kitu kinaitwa Uwaridi App, ambapo ile app kuna riwaya hizi za kwangu lakini na za waandishi wengine nyingi tu zipo mle. Kwa hiyo wasomaji wanachotakiwa kufanya tu ni kuingia kwenye Play Store na kudownload ile Uwaridi App. Humu ndani wanakutana na riwaya nyingi tu, sio za Hussein Tuwa peke yake na za waandishi wengine. Kwa hiyo nadhani hizo ni mbinu za kuwasogezea wasomaji kazi zangu.